Sawa. Taposta karibu.
Sasa tuliopo tukishuhudia inatosha, au unataka mpaka tuje huko? Alo, nyinyi madiwani, hebu kujeni, kwa maana wakati mwingine
Yaani wanaokabidhiwa ni
zinakabidhiwa
kwa watendaji.
Mkurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani wote, wakuu wa idara mliohudhuria tukio hili. Tukio hili ni la kukabidhi pikipiki mbili ambazo serikali yetu kwa kushirikiana na shirika la uhifadhi wa wanyamapori la WWF wamelitoa kwa kata za Mng'aro na kata ya Mnazi. Hii ni kwa sababu ya ukubwa wa kata yetu. Kutoka makao makuu ya Mng'aro mpaka kijiji cha mwisho ni kilomita 45 ambapo tembo wanafika. Kwa pikipiki hizi zimetolewa kuwezesha vijana wa kata hizo ambazo wamepata mafunzo ya kufukuza tembo kwa kutumia vilipuzi hivi hapa ambavyo navyo vinakabidhiwa kwa kufika eneo ambapo tembo wameingia. Tembo wanaingia kwenye vijiji vyote vya Mnazi na vijiji vyote vya Kikumbi. Kwa hiyo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ni zaidi ya kilomita 20. Kwa hiyo pikipiki hizi zitasaidia vijana wetu kufika pale ambapo panapatikana taarifa tembo wameingia kuharibu mazao au mali za wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pikipiki ya kwanza ni namba MC 636 ambayo itakuwa ni ya kata ya Mng'aro. Hiyo itakuwa ni kata ya Mng'aro.
Kata ya Mng'aro. Nani mtendaji wa kata ya Mng'aro? Mtendaji wa kata ya Mng'aro unakabidhiwa pikipiki hii. Wewe ndio unaowafahamu hawa vijana ambao watakuwa wanasaidia waliopata mafunzo kwa ajili ya kufukuza tembo. Kwa hiyo wakienda kufanya kazi hiyo, wakimaliza kazi yao, utakuwa unazihifadhi hizi pikipiki, kwa sababu pikipiki ni mali ya serikali na kwamba haitakuwa sasa mtu anaitumia kwa matumizi binafsi. Na tunachoelekeza ni kwamba zisitumike kwa matumizi binafsi, lakini zifanye kazi iliyoelekezwa ili ziweze kufanya kazi kwa muda mrefu na ziweze kukidhi yale mahitaji yaliyoelekezwa na serikali. Mtendaji wa kata, funguo hii tunakukabidhi funguo hii, lakini tukukabidhi na pikipiki tukiwa tumeiwasha.
Achange sogea kwa.
Lakini kingine mkurugenzi. Tumezungusha sana mpaka mafuta ndio pia ni mpya kabisa, ziendelee kutunzwa. Na pikipiki nyingine mtendaji, mkabidhi na mtendaji.
Mwenyekiti, 643 ambayo ni ya kata
Pita tu.
Kata Mnazi.
Na ni mali ya serikali kwa ajili ya kwenda kutumiwa na vijana waliopata mafunzo ya kufukuza tembo katika maeneo ya mashamba ya wananchi kule, ili tembo wasiendelee kuharibu mazao ya wananchi. Pikipiki hizi zitakuwa zikitumiwa na wao vijana, lakini pindi wanapozitumia na wakifanya kazi hiyo, zije uzihifadhi na uwape pale ambapo wanaenda kufanya kazi hiyo. Hakikisha pikipiki zinatunzwa ili ziweze kutimiza lengo la serikali lililowekwa. Na hivi pia ndio vilipuzi vyenyewe mnakabidhiwa. Ziko pisi ngapi? Yaani hizi, hii hapa ni sample na nyingine mnazokabidhi zote ziko ngapi?
192.
Jumla mtakabidhiwa pisi 192 ambazo nazo mnatakiwa mkifika huko mzihifadhi ili sasa zitumike pale ambapo tembo wanasumbua, ili tembo wasiendelee kuwasumbua wananchi na kuharibu mazao. Asante. Kazi kwenu. Mkurugenzi, una neno lolote la kuwaambia?
Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa ambayo anaifanya, lakini nishukuru sana viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita, waheshimiwa wabunge, viongozi wetu wa mkoa na wilaya kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, waheshimiwa madiwani wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Mathew Paul Mbaruku, maana changamoto ya tembo katika ule ukanda wa Umba imekuwa changamoto, lakini tunashukuru serikali jinsi ambavyo inaendelea kudhibiti. Kwa hiyo na hivi vifaa ambavyo vimeendelea kutolewa Ile changamoto inaendelea kupungua. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao tunapatiwa, lakini kama maelekezo yaliyotolewa katika kukabidhiwa pikipiki hizi, watendaji pamoja na waheshimiwa madiwani ambao wataenda kusimamia pamoja na wale vijana wetu, zikatumike kwa makusudi yaliyokusudiwa, zisiweze kwenda kugeuzwa kuwa bodaboda. Hiyo italeta shida, na kama mtu atabainika kwamba amegeuza bodaboda, hatutasita kuchukua hatua pamoja na kumfukuza, yani kumwachisha yale, hata kama alipata mafunzo basi ataachishwa ili tupeleke mtu mwingine ambaye atakidhi yale malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo niendelee kusihi kwamba tuzitunze vizuri ili zitumike katika malengo yaliyokusudiwa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Hatibu Mtunguja, ni afisa mtendaji kata ya Mnazi. Kwa hakika tulikuwa tunapitia changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inasababishwa na hawa wanyamapori hususan tembo katika maeneo yetu. Kwa mfano ukiangalia kata ya Mnazi ina vijiji vipatavyo 6. Kwa hiyo tembo amekuwa akiingia kwenye mashamba ya wananchi na kuharibu mazao na baadaye kupelekea umaskini hususan wananchi wote. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pikipiki hizi ambazo zitasaidia kuondoa kero hii au adha ya hawa wanyamapori, ambapo endapo mwananchi atatoa taarifa kwa viongozi hususan kwa ngazi ya kata, itakuwa rahisi kwetu kufika katika maeneo yale na kuhakikisha tembo wale wanaondolewa katika maeneo hayo. Asante.
Labda sasa kwa wale ambao watazitumia, labda wewe kama mteja ambao umekabidhiwa hii dhamana, nini wito wako kwao?
Wito wangu wazitumie pikipiki hizi kwa lengo hasa lililokusudiwa, wasije wakazitumia kinyume na utaratibu. Wameelekezwa wazitumie katika kufukuza hawa wanyama pori ambao ni tembo katika mashamba, wasije wakazitumia kwa kazi nyingine yoyote.